Billahi minash shaitani rajim. Bifadlillahi bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Ndugu zangu, tukiwa katika mwendelezo wa darasa zetu za Ujue Ushia, tukiwa katika mada ya pili ambayo mada ya kwanza tulieleza maana ya ushia kilugha na kiistilah. Hivyo leo tutaangalia ni nani aliyeuanzisha ushia. Je, ni Abdallah ibn Saba au kuna mtu mwingine aliyeuanzisha? Ndugu zangu, tutaangalia aya ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo inahusika moja kwa moja katika kuanzisha dhehebu la Ushia. Aya ni aya ya 7 katika Suratul Bayyina. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya, kwamba wale walioamini na kufanya matendo yaliyo mema hao ndio viumbe waliokuwa bora. Ndugu zangu, pia tutaangalia hadithi zilizopokelewa katika vitabu vya Ahlus Sunna wal Jamaa vinavyoelezea kuhusiana na tukio hili la uanzilishi wa Ushia na ni nani aliuanzisha. Ndugu zangu, hadithi ya kwanza tunayoanza inayotafsiri hii aya ya 7 katika Suratul Bayyina inapatikana katika kitabu Tafsir Ad-Durul Manthur cha As-Suyuti, juzuu ya 6 ukurasa 379. Suyuti amepokea hadithi kutoka kwa Jabir ibn Abdullah al-Ansar. Anasema Jabir, kunna inda an-nabii sallallahu alayhi wa alihi fa aqbala Ali faqala an-nabii walladhi nafsi biyadihi anna hadha wa shi'atuhu lahumul faizuna yawma al-qiyamah. As-Suyuti ananakili hii hadithi ya Jabir bin Abdullah, anasema ya kwamba tulikuwa tumekaa siku moja na Mtume, mara akatokeza Ali, akaja Ali katika kikao kile tulipokuwa. Mtume akasema naapa kwa yule ambaye nafsi yake iko mikononi mwangu, nafsi yake mimi ndo inayeitawala, kwamba huyu Ali, anna hadha wa shi'atuhu, kwamba huyu Ali na mashia wake na wafasi wake hawa ni watu ambao watafuzu siku ya Kiyama, ni watu watakaofaulu ndani ya siku ya Kiyama. Wanazalat innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya. Na hapo hapo ikashuka aya ya 7 katika Suratul Bayyina inayosema hakika ya walioamini na kufanya matendo yaliyo bora, matendo mazuri, hao ndiyo viumbe bora. Fakana ashabi nabii sallallahu alayhi wa alihi idha aqbala aliyun qalu jaa khairul bariya. Masahaba kuanzia siku ile wakawa kila akija Ali wanasema amekuja kiumbe aliye bora. Hivyo hii hadithi inathibitisha ya kwamba muasisi wa Ushia, muanzilishi wa Ushia ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu, Mtume ndiye mtu wa kwanza kuwaita wafuasi wa Ahlul Bait alayhimu salatu wassalamu mashia. Hivyo yeye ndiye mwanzilishi wa Ushia. Hiyo inapatikana katika kitabu cha As-Suyuti, Tafsiri Ad-Durul Manthur, juzuu ya 6 ukurasa 379. Lakini tena vile vile katika kitabu hicho hicho Juzuu ya 6 ukurasa 379 kuna hadithi nyingine ya Ibn Abbas, anasema Ibn Abbas, lima nazalat innal ladhina amanu wa amilu salihati ulaika hum khairul bariya qala Rasulullah li'ali huwa anta wa shi'atuka yawma alqiyama taradina mardiyin. Hadithi ya pili, Ibn Abbas anasema iliposhuka aya, hakika ya wale walioamini na kufanya matendo yaliyo mema, hao ndiyo viumbe bora. Mtume alimwambia Ali kwamba hao aliyowasema Mungu ni wewe na mashia wako, ni wewe na wafasi wako ambao mtafuzu siku ya Kiyama mkiwa mmeridhiwa na Mungu na Mungu amewaridhia. Hivyo hiyo ni hadithi ya pili ikithibitisha ya kwamba Mtume ndiye mwanzilishi wa Ushia. Ama hadithi ya tatu tunaipata katika Tafsiru Tabari ukurasa wa 146 juzuu ya 3. Tabari amepokea hadithi kutoka kwa Muhammad ibn Ali akitafsiri ile aya ulaika hum khairul bariya, akisema qala an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi anta ya Ali wa shi'atuk, kwamba Mtume alisema iliposhuka hiyo aya ya 7 ndani ya Suratul Bayyina kwamba ni wewe Ali na mashia wako, ni wewe Ali na wafasi wako. Hivyo hadithi hizi tatu, mbili zikitoka katika kitabu Ad-Durrul Manthur cha As-Suyuti cha Masunni, na hii ya tatu inatoka katika kitabu cha Tafsiru Tabari, vile vile ni kitabu cha Masunni. Zinathibitisha ya kwamba mwanzilishi wa Ushia ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi. Ama hadithi ya nne, hadithi hii inapatikana katika kitabu kingine cha Masunni, kitabu Muruji Dhahabi, juzu ya pili ukurasa wa 51. Hadithi hii inasema idha kana yaumul qiyama du'iya an-nas bi asma'ihim wa asma'i ummahatihim illa hadha, yani aliyan wa shi'atuh, kwamba iliposhuka hii aya innal ladhina amanu wa amilu salihat ulaika hum khairul bariya, Mtume alisema maneno haya ya kwamba siku ya Kiyama watu wote wataitwa kwa majina yao na majina ya mama zao, isipokuwa huyu Ali na mashia wake na wafasi wake. Hivyo hii ni hadithi ya tatu katika kitabu cha Muruju Dhahabi juzu ya pili ukurasa wa 51, kinathibitisha ya kwamba Mtume ndiye mwanzilishi wa kuwaita mashia wafasi wa Ahlul Baiti alayhimu salatu wassalam. Ama hadithi ya tano na ya mwisho tunaipata katika kitabu cha Ibn Hajar, kitabu cha Masunni vile vile, As-Sawa'iqu Al-Muhriqa, ukurasa wa 96. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, inna an-nabiyya qala li Ali ya Ali inna hadha inna Allaha ghafar laka wa liwalidayk wa li ahlika wa shi'atuka, kwamba ewe Ali, hakika ya Mwenyezi Mungu amekusamehe, amekusamehe wewe, amewasamehe wazazi wako, amewasamehe watoto wako, amewasamehe ndugu zako wote, lakini tena vile vile amewasamehe mashia wako, amewasamehe wafasi wako. Hii hadithi utaipata katika kitabu As-Sawa'iqu Al-Muhriqa cha Ibn Hajar ukurasa wa 96. Hivyo ndugu zangu, mada ilikuwa ni kwamba ni nani aliyeuanzisha Ushia, nani aliyeanzisha kuwaita jina la Ushia hawa wafasi wa Ahlul Baiti alayhimu salatu wassalam. Hadithi hizi tano tulizonukuu tumezipata katika vitabu vya Ahlus Sunna, maulama wa Ahlus Sunna wakizinakili hizi hadithi na kuzifanya kuwa ni hadithi sahihi, na kuwa wakithibitisha ya kuwa Mtume ndiye mwanzilishi wa kuwaita wafasi wa Ahlul Baiti alayhimu salatu wassalam Mashia. Hivyo ndugu zangu, Mashia au Shia ulianzishwa na Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam na kuwaita jina hili la Mashia iliposhuka aya ya 7 ndani ya Suratul Bayyina. Hivyo ndugu zangu, huu ndio ukweli wa uanzilishi wa Ushia. Fuatilia hizi rejea nilizokutajia ili uweze kupata faida. Wala huna aktafi wa aqul lakum assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.